Hello, habari za wakati huu, naamini unaendelea vizuri kabisa. Karibu katika episode ya siku ya leo, na leo hii sina mambo mengi sana. Nataka tu nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu, kwa watu ambao nimekuwa nikifanya nao kazi kupitia group zangu mbalimbali za WhatsApp, wamekuwa wakifanya mafunzo kupitia groups zangu hizo. Napenda niwashukuru sana. Lakini pia naomba niombe radhi kabisa kwa wale wateja wetu ambao walituagiza nyenzo mbalimbali za kuweza kufanyia shughuli zao. Ilitokea tu kwa bahati mbaya gonjwa hili hatari liliweza kuingilia, kwa mipaka ikawa imeweza kufungwa, na kwa muda mrefu karibia miezi miwili mitatu hivi mizigo ilikuwa haiwezi kuingia katika nchi yetu ambako kule naweza kuchukua ile mizigo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sasa mpaka umefunguka, japokuwa sio 100%, lakini mzigo wetu tulioagiza kipindi hicho sasa umefika na naanza sasa kusupply mizigo yenu. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, na leo hii nitaweza kuonyesha video ambayo nilikuwa nafungua moja ya bidhaa muhimu kabisa ambayo watu wameweza kuniagiza, na namshukuru Mungu pia mzigo mwingine mkubwa unaingia, nafikiri ndani ya siku mbili tatu hizi zijazo. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakisubiria, tafadhali sana naombeni muendelee kuvumilia kidogo. Ndani ya siku mbili tatu mizigo yenu itaweza kuwafikia popote pale walipo. Wateja wetu wa Dar es Salaam, wateja wetu wa Tanga, wateja wetu wa Arusha, wateja wetu wa Mbeya, napenda niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Asanteni sana. Naomba sasa tuweze kwenda kuangalia video hii ambayo tunaonyesha ni jinsi gani ambavyo tunafungua mizigo yetu hii ambayo imefika kwa siku ya leo, na mteja wetu kabisa wa kwanza ambaye tutamtumia mzigo huu ataweza kumtaarifu kwenye ujumbe na ataweza kupokea mzigo wako. Asante sana kwa kuweza kutuvumilia. Naamini sana tutaendelea kufanya kazi pamoja. Nawashukuru sana sana, sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ataweza kuwalipa. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Sasa twende tukaangalie video inayofuata. Asante, kutakie siku njema.